Kikosi cha Yanga kipo safarini kuelekea Sumbawanga mkoani Rukwa kwa ajili ya kuvaana na Tanzania Prison katika michuano ya robo fainali ya kombe la shirikisho la Azam Sports. Mchezo huo utachezwa siku ya Ijumaa tarehe 30 ya mwezi huu wa 4 mwaka wa 2021, na mchezo huo utachezwa katika uwanja wa Nelson Mandela mjini Sumbawanga, na muda wa mchezo huo ni majira ya saa 10 kamili za jioni. Yanga wamepoteza mchezo wao dhidi ya Azam ambao ulitakiwa kuwarejesha katika nafasi yao ambayo walikuwa nayo katika msimamo wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara. Katika msimamo wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara, Simba anashika nafasi ya kwanza akiwa amecheza michezo 24 akiwa na pointi 58. Yanga amecheza michezo 27 akiwa na pointi 57. Nafasi ya tatu anashika Azam akiwa na michezo 28 na pointi 54. Hizo ni timu tatu ambazo zinawania ubingwa mwaka huu katika ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara. Mchezo ambao Yanga wanaenda kucheza na Tanzania Prison pale mjini Sumbawanga ni mchezo wa robo finali katika kombe la shirikisho la Azam Sports Federation Cup. Mchezo huo utawafanya Yanga wajitathmini vizuri katika kurejea katika michuano ya ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara. Utakuwa ni kipimo tosha cha wao kujitathmini zaidi, maana Tanzania Prison wao sio haba. Simba walifika katika uwanja wa Nelson Mandela hawakuweza kuchomoka, waliweza kufungwa goli 1-0. Pia Tanzania Prison wao wenyewe walivyoenda katika uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam walitoka na sare ya 1-1, ambapo Simba walifanya kazi kubwa sana katika kurejesha bao lile dhidi ya Tanzania Prison. Kwa hiyo itawataka Yanga kuwa na uangalifu zaidi katika mchezo huu wa robo finali ambao wanaenda kucheza katika uwanja wa Nelson Mandela pale mjini Sumbawanga. Mchezo huu kama nilivyokuambia utachezwa siku ya Ijumaa na itakuwa ni tarehe 30 ya mwezi huu wa 4 mwaka wa 2021. Unaweza ukatoa maoni yako juu ya msimamo wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara na timu ambazo zinaendelea kucheza. Pia mechi hii ambayo Yanga wanawafata Tanzania Prison pale mjini Sumbawanga. Lakini nikukumbushe tu safari hii ya Yanga wao wanatoka Dar es Salaam, pia watafika Mbeya, wataweka kambi kwa muda mchache ili kuweza kusogeza siku zilizobaki na kuweza kuendelea na safari yao mpaka mjini Sumbawanga. Watakapofika mjini Sumbawanga ndipo mechi yao itakuwa imekaribia kabisa kwa ajili ya kuvaana na Tanzania Prison. Wewe acha maoni yako juu ya mchezo ambao unakuja wa Yanga dhidi ya Tanzania Prison, na hili ni kombe la shirikisho la Azam Sports Federation Cup. Hii sio VPL, hili ni shirikisho. Je, Yanga watachomoka kwa Tanzania Prison katika uwanja wa Nelson Mandela? Acha maoni yako hapo. Pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ili uwe mtu wa kwanza kupata habari na matukio.